Shadrack Miti, KTN News.
Wakenya wamepewa ushauri wa kuwekeza zaidi katika biashara na vilevile kubuni mbinu za kuajiri ama kujiajiri wenyewe ili waweze kustahamili hali ngumu ya uchumi inayoshuhudiwa humu nchini. Wito huo ulitolewa na Jane Wambui ambaye ni mtaalamu wa masuala ya fedha alipokutana na wanahabari hapa Nairobi katika hafla ya kuangazia masuala ya uchumi nchini.
Right now, yeah, the economy is quite harsh. Inflation is shooting each and every month. If you don't need to spend money on a certain function or a certain anything, don't. Right now, it's time to a little bit be cautious with your spending. Try as much as possible, invest as you can, as much as you can. And finally, if you're able to at least try earn an extra income in terms of passive. We are most of us employed 8 to 5, but why is it in Kenya? Why can't we get an extra job to do at least overnight a few hours? I think it's now time we start looking in that direction. Try to have like 2 jobs, or rather try to have, yes, I have a job and also I have a business running.
Kwingineko, wanawake